Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje wadau? Habari za ufugaji, habari za maandalizi ya sherehe ya Pasaka. Wakristo mpo? Habari za maandalizi. Wakatoliki je, mpo? Hapa bata hawezi kusogea. Bidada, lete nyingine tuwaweke bata. Hapa bata hawezi kusogea. Hata kuku wadogo wanapigwa. Nimeamua tu kuwawekea hapa nje kwanza kwa sababu waweze kukaa nje huku na kuokota okota wadudu. Wako wengi, wengine wapo huko na wengine wanataka kutaga. Ah, sio ubaki huko huko kusudi nije nichukue tu huko huko, manake ukija huko nataka nani? Hebu nisaidie kitu hapa dada. Nisaidie chombo kimoja kingine hapa ndani ili niwawekee hao wengine, kwa sababu hao wengine hawawezi kuingia kwa hao wakubwa. Wengine ndio hapo kule. Leta chombo kile cha ndani kabisa, kile cha mlangoni hicho kiache, nimetega hapo kwa sababu wanaotaka kutaga wanataka kuingia hapo. Ah, bata nimeanzishia dozi ya DCP na Trima Farm. Weka hapo. Ah, chota chakula. Alafu panda kule juu kawafukuze kuku waje hapa. Hiki chakula kina mchanganyiko jamani. Ni chakula kina sifa zote, kina mchanganyiko wa vyote vile ambavyo tunachanganyaga kwenye chakula jamani. Sawa? Mazagazaga yale yote yapo humo. Kwa hiyo sasa nyie mbona mnakuwa wababe hivi? Mnaacha huku mnaenda huko. Wenzenu wasile, watakula kwa mawei. What are you doing? Naona na bata nao wanataka kujikongoja wale hapa. Unaona? Wafukuze wote kule kwenye maboga kule, wengine wanakuwa kwenye maboga kule shambani kule. Huko nyuma. Yaani hapa ndani nikiwaleta hawa, haki ya Mungu, panatakata hapa. Hao waache, wasiwafukuze, waache sana, waache, usiwafukuze sana, waje taratibu taratibu. Kabata kadogo kalibaki kule ndani, hebu ingia kakatoe na kenyewe katoke nje. Sijui kwa nini mwanzo kalikuwa kanaweza kupanda kutoka, saa hizi hakawezi kupanda kutoka. I don't know. Ona vibata vyangu. Ona vibata vyangu hivyo vinavyokuja kwa spidi. God is good all the time. Sasa mnawapiga hawa watoto wa bata mfanya nini nyie kuku? Ingia humo ndani, toa hako katoto na kenye katoke huku nje. Umekaona? Umekaona? Kamekaaje? Kashika mikono miwili utakaumiza. Aya, kaweke hapo nje, kaweke nje. He. He. Hebu nichanganyie DCP hapo. Kanatembea hako. Nichanganyie DCP, nichukulie DCP, don't complicate issues. Sasa nimewekea chakula hapa, na chakula hapa, chakula ameenda kule ndani. Si unaona walivyokuwa na kilangalanga hawa?
Basi nikiwatoa hivi nje wanasafisha hapa, panakuwa pako peupe kama unavyopaona, panakuwa hakuna majani kabisa. Nikiwafungia ndani one week, panajaa nyasi hapa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wananisaidia kusafisha mazingira. Lakini pia wanasababisha soil erosion. Wanasababisha soil erosion kwa namna moja au nyingine. Mwekee maji kwenye bakuli afu tumnyweshe. Kwenye kikombe maji kidogo, weka na DCP afu tumnyweshe. Nimewatoa hapa nje ili niweze kujua yupi hasa anataga, maana naona kuna kuku wanataga sehemu moja kama kuku wanne hivi. Otherwise everything is okay, kila kitu kiko sawa na tunaendelea vizuri. Hawa bata ndo kama nimesema nimeanzishia dawa ya Trimafarm na DCP kwa sababu nimegundua tatizo lao kubwa ni kupooza tu miguu. So I'm working on it ili nione kama nitafanikiwa. Somehow ni kama nimekuwa disappointed fulani sababu naona kama tu wanataka kunikatisha tamaa fulani, lakini sikati tamaa. Mimi ni mgumu wa kukata tamaa kupita maelezo. So tajitahidi tu. Yeah.